Mele, lete chai.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
We msichana, nini hizi umevaa kwangu?
Nguo.
Enye nguo. Wacha nikwambie na nikwambie tena, hizi takataka usivae kwangu. Usivae wapi?
Kwako.
Aya, shika masikio hivi, shika masikio hivi, na usidhani sijaona vile umeinamishia hapa Baba Joe ukimserve chai. Sawa, unataka kumwonyesha nini yenye hajaiona?
Hakuna.
Nataka kuuliza, unataka kumwonyesha nini yenye hajaiona?
Hakuna.
Na kama si hivyo utashika njia urudi wapi? And who even lives in a place like that?
Madam, sijakuwa na ubaya.
Mai, nyamaza. Mili! Mili!
Yes, madam.
Umemnipikia nywele? Mara mwisho kuosha hiyo kichwa ilikuwa lini?
Kitambo.
Hata hujui, si ndio? Unataka kuniua ubaki na bwanangu, si ndio?
Bwana madam, ni vile nilikuwa nimekula.
Hapana, nyamaza, shika chakula uende na ukakule na huko. Takataka. Enda. Toka mbele yangu. Mili!
Yes, ma'am.
Enda uvae hii, alafu ukuje.
Thank you.
Thank you. Oh my God! Unakaa smart.
Thank you.
Sasa kuanzia leo ni hii. Kazi yoyote unafanya kwa hii nyumba, uvae.
Hello watu, mkoaje? Na matumaini ya kwamba mko salama. Mimi pia niko salama. We, mahali niko ni joto tu. Yeah, but we are pushing. Nimepitia katika pilka pilka zangu nikapitia mahali. Hey, Aki baby is doing very good. Yeah, huyu msichana ako na talent. By the way, hii video yenye naenda kuwaonyesha saa hii si ati ni video tu normal. No. Ni video, hiyo video ni video yenyewe Bebii ametengeneza aki-advertise something. So unajua yeye ana work na mabrand. So kitu chenye kimenivutia kwa ile video mpaka nimeichukua na ninataka kuiongelelea ni kwamba this girl is very talented. She is very, very much talented. Na hakuna wa kumpokonya talent. Mutampiga mawe, anakaa sura anayotaka, anakaa sijui nini, sijui ni nyashless, lakini you cannot take away that talent she has. Hiyo muweke tiki tu, mahaters muweke tu tiki kwamba you cannot take away that talent from her. Yani imagine ni advertisement, yani una watch video umeweka tu macho kabisa, uko tu hapo, yani umelegea kabisa, yani hata macho yote umedondosha hapo, unajua ni video, kumbe mbele ikifika ni advertisement. But inakaa vizuri. Alafu kitu chenye nimependa katika hiyo advertisement ni kwamba Bebii anajua kuact. Yani she's down the knees. Yani ako hapo chini, yani amejishusha kwamba yeye ni mbochi katika hiyo video. Nafikiri mmeshaitazama. Nimewekea hapo. Mimi hupenda muwatch video kwanza alafu mimi niongee. Because nikisema naongea kwanza ndio muwatch video, nayo inakuwa ni ngori kwenu yani kuconcentrate. Yeah, so nimependa venye ameact pale, akaact kama yeye ni mfanyikazi. Alafu kitu chenye amefanya kusema kweli ni vitu ambazo zina happen. Yeah, in a way that unafikiria ni video tu normal, uko hapo tu na watch. Ukifika huko mbele, alikuwa ana advertise kuhusu kitu. Lakini nimependa. Na unaona hiyo mchezo yenye amecheza hapo, hiyo kama ka drama fulani hivi, inatendeka katika maisha yetu. Unaona ameenda kuinama pale na amevaa ka crop top na kaskati kafupi. Ameenda kuinamia bwana ya watu. Hizi mambo zinafanyika humu katika hizi familia ya kawaida. Wewe ni mfanyikazi, badala uvae decent kwamba hizo vitu utaenda kuvaa kwenyu ama ukitoka nje unataka uzivae mle ndani, na mle ndani muna bwana, na mabwana zetu siku hizi ni mafisi. Yes, period, ni mafisi. Wao unaambiwa wanaume huwa wanapenda kwa kuona. Okay? Mwanamume anapenda kwa kuona. Sasa unapovaa ile crop top pale na skati fupi pale, ina attract nani?
Yule mwanamume. Hiyo ndio ilikuwa ni drama yake ya kuja kuadvertise kwamba kama uko na mbochi ndani ya nyumba, kama uko na mbochi ndani ya nyumba, basi ni vyema ukamnunulia uniform ya kuwa atafanyia kazi. Na isitoshe, nywele zinatakikaniwa kuzibwa. Unajua kuna wengine nywele tu zao zinakuwa ni nyepesi, na hata mbali na kuchana katika karibu na chakula, hata zenyewe tu zina, kuna watu wana hair fall, inaitwa hair fall. Unaona, so wakati unapika ni vyema pia kupikia wadosi wako kama umefunga nywele. Mimi nimependa sana hiyo advertisement na ikanifunza jambo kwamba kama uko na mbochi ndani ya nyumba, basi inafaa yule mbochi wako avae decent, ambapo ni uniform. Kisha kuavoid nywele katika chakula, basi inabidi tufanye nini? Wafanyikazi wenye hupika wafunge nywele, kwa sababu kuna watu wengine una mbochi ndani ya nyumba but you love cooking for your family. That one also it's understandable. Wewe unaweza funga pia kichwa ukaavoid kuweka chakula kwenye nywele, ama namna gani? Mimi nimepata fundisho katika kale ka small drama. Na wewe, what is your take about that drama? Kama una maoni, dondosha maoni yako hapo kwamba kama Bebii kweli ako na talent, ambayo ni talent ambayo haiwezi kuepukika. Dondosha comment yako hapo uniambie ni kweli Bebii amebarikiwa na ako na hiyo talent, hatuwezi mnyang'anya. Tutamwambia maneno, tutamtroll, tutamshukisha down. Yeah, we always pull her down. Hata kitu chenye anafanya watu tu wanaenda wanaeka badala ya kuweka, wengi wale mahaters humpull down, lakini talent yake hatuwezi tukaichukua. Na kwa sababu ya hii njia yenye anaitumia kila advertisement, kama amepata brand mahali, yeye huadvertise hizo vitu kulingana na drama. Anatengeneza ka drama kadogo, anakudraw attention wewe, unasema leo tuna power mashamsi mashamsi, kenda kuangalia kwa mwisho, kumbe alikuwa ana advertise kuhusu TV, kumbe alikuwa ana advertise kuhusu simu, kumbe alikuwa ana advertise kuhusu sijui inaitwa nini ile institute. Watu wangu, hapo talent ipo bwana. Thank you so much for always stopping by. And also for the new ones, you are really welcomed. Hit the like button, subscription button, and you'll be there to be when I upload a new video. You are going to be notified. Thank you so much, and I always salute you. Bye.